Tuna hamu.
Uchebe, mnavimba mtaani, inaonekana mna enjoy kabisa baada ya ushindi wa goli 6. Baada ya mechi ya kutoa sare kule, mmekuja kumteketeza mwenyeji wenu hapa.
Hiyo ndio maana kulinga, maana timu kubwa. Unakoje timu kubwa umiliki hat-trick? Nakuuliza wewe. Uko ligi kuu. Uko ligi kuu mwaka wa 90 huu. Mwaka wa 90 uko ligi kuu. Huna hat-trick. Mwaka 90. Mwaka 90 uko ligi kuu. Huna hat-trick. Wewe si mweu. Wewe si mweu. Niambie kama mastreka wao wana hat-trick au winga wao ana hat-trick.
Nani huo?
Nitajie hapa nitoe milioni. Nitajie hapa nitoe milioni mimi sasa hivi.
Lakini mmepata trick ya penalty.
Ya penalti wao wamepata penalti ngapi? Ataba ana goli ngapi za penalti? Leta hoja nyingine nzito nzito. Kama umekuwa kolo niambie. Nitajibu maswali kulingana kama ninavyomkanyaga shetani. Siwezi kwenda kanisani bila kumtaja shetani. Mimi nahubiri swala la Mungu namtaja shetani kwanza.
Uchebe, ligi bado. Uchebe, ligi bado.
Ligi bado kwa nani?
Yes, bado. Wanaweza kuvuka.
Ligi kwa nani? Wao wanatamba na pointi moja. Hiyo pointi moja ni sana shetani kuja duniani kutangaza ufalme wakati anajua mwenye nguvu na mamlaka ni nani. Umenielewa? Mwenye mamlaka na nguvu ya utawala wa ulimwengu ni nani? Ni Mungu. Wewe unakujaje kutamba na pointi moja? Umekuwa dalali. Umekuwa dalali. Tuachie sisi wafalme wa soka. Tuongee, tuungurume. Soka la kwetu. Huyu ni nani? Wewe timu toka imeanza mzunguko wa 19 sasa hivi hata hat-trick moja haina.
Lakini hiko
Unajiita timu mkuu, mtu mkubwa.
Uchebe, lakini hiko cha hat-trick ndio mnachojivunia nyinyi tu, lakini mko mbele kwa mchezo mmoja na mnaongoza kwa pointi 2. Mtani wenu hajacheza, lakini akicheza nyinyi mnakaa nafasi ya pili. Na hamkai kulalamikia marefa.
Na kujibu.
Leo refa hana kosa lolote.
Mimi sijaona kosa la refari. Hata juzi walicheza na Prisons kusema kosa lolote la refari. Umenielewa? Wanapokuwa nakosea lazima tukosoe. Ndio maana mimi niliwaambia, mimi wakati na wewe umebatizwa. Wewe umebatizwa. Si ulisema unamkataa shetani na kazi zake zote, sio?
Mimi
Kwa hiyo namkataa shetani wangu huyu aliyesema nadili na mechi zangu mpaka mwisho wa ligi, sio? Sasa nataka niwaambie kwanza mara moja. Mwambieni hivi, ame ame, mtoto wa nyanda za juu kusini yuko Dar es Salaam. Mwambieni ame ame, mtoto wa nyanda za juu kusini yuko wapi? Dar es Salaam. Kule Sumbawanga alikoenda kwenye maporomoko, mimi ni nyumbani. Mimi ni nyumbani. Ninampa mechi 4, hiyo sizitaji ni mechi gani. Akiambulia goli, akiambulia point, mimi mje mchukue waandishi wa habari milioni milioni. Mimi nawaambieni
Lakini Uchebe, mlishindwa kufanya haya yote ambayo mmefanya leo katika mechi dhidi ya JKT.
dhidi ya JKT, ndio maana niliwaambia. Sio hapo hapo tumemsikia kwamba amekuja na kunguruma kusema atadili na mechi zetu zote. Au waandishi hamkuona hivi? Si mlimwoji wenyewe. Alisema atadili na mechi zetu, iwe nyumbani iwe ugenini. Sasa mwambieni hivi, kule Sumbawanga kwenye maporomoko, mimi kule ni nyumbani. Mtoto wa nyanda za juu kusini niko hapa sasa.
Kwa siku mliloko.
Umenielewa? Sasa hiyo michezo wewe leo angekuja kuzuia timu gani ambayo haina hat-trick ligi kuu, hapo anajiita mkubwa anaongoza ligi ni nani?
Lakini KMC ni mpapai wenu tu, mnakuja mnachuma mnaondoa.
Ngoja taratibu taratibu, umesikia? Ile ni jeshi la kujenga taifa, sisi tusingeingia nao bifu. Umenielewa? KMC hii leo adhabu ilikuwa haimstahili, ila kwa kuwa alienda kwa yule yule shetani wake, jirani yake, yule ni shetani kwetu. Umenielewa? Ukimtaja Mungu unamtaja shetani, unamtaja Mungu unamtaja nani? Shetani. Shetani wetu ni huyu anayedili na mechi zetu. Sasa mimi nataka nimwambie hivi, umenielewa? JKT tusingeanza kumharibiana naye. Ile ni jeshi la kujenga taifa. Sisi hatuhitaji ugomvi na wanajeshi, wacha atimize majukumu yao. Sisi tuna shida na mtu ambaye anasema nadili na mechi zetu. Tarehe 8 sio mbali. Hiki kichapo cha KMC tumemkumbusha msimu uliopita, mnakumbuka eh? Alisemaje? Kwamba umempiga kibonde. Alivyopigwa na yeye, akawa kibonde, akasema anajenga timu. Sasa wasijifiche kwenye hicho kivuli. Sisi tupo hapa na tutahakikisha tarehe 8 kuna mtu anaenda kupigwa 7. Tarehe 8 kuna mtu anaenda kupigwa 7. Ni sikukuu ya wanawake, na hiyo mabango Tutayaweka kuanzia Posta, Benjamin Mkapa mpaka Kimara. Wana Yanga tutachanga fedha kuhakikisha mabango hayo yanalipiwa. Hamna cha bure hapo.
Umeona Ateba balaa wanalifanya
Ateba, ngoja wewe mwandishi, nataka nikwambie Ateba na kitu gani kwenye ligi kuu? Ngoja niwaambie sasa, nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna striker hapa kwenye NBC sasa hivi. Hapa Tanzania hakuna striker kama Clement Mzize. Hakuna striker anayemfikia Clement Mzize. Tajeni mastrika wenu wote mnawajua. Hao ni weu. Hao ni weu. Umenielewa? Hakuna striker Tanzania hii mpaka sasa hivi kama Clement Mzize. Ana goli 9, no penalty. Kuna kijitu kinatembea kama mgomba wa ndizi umeelemewa na mkungu wa ndizi. Umenielewa? Lakini kina goli 8 bado 4 za penalty. Tunatufananishaje na Clement Mzize?
Unaturudisha pale pale, lakini mmezungumza Aziz Ki kapata hat-trick leo, lakini magoli mawili yote ya penalty.
Yule sio striker. Na kujibu hapo hapo. Yule sio striker.
Lakini magoli ya penalty inaonekana kama mnayadharau.
Tunadharau, ndio maana hatumpi striker.
Kwa nini mnasifia Aziz Ki leo wakati
Ngoja, yule sio striker. Kazi ya kupiga penalty sio mtu ambaye tunaitegemea striker pure. Umenielewa? Aziz Ki sio striker. Sasa kiuliza kile kibeberu kilicholemewa na mkungu wa ndizi kina goli ngapi na penalty ngapi?
Nani huyo beberu?
Wewe hamjui, si mmemtaja?
Tuambie.
Si mmesema Mbida, Mbida ina goli ngapi?
Kwa Mbida ya kibeberu.
Eh? Si Christian nani mnamwita? Ateba, Ateba si Ateba Mbida.
Ateba Mbida.
Au mimi nakosea?
Hujakosea.
Sijakosea. Ndio hicho hicho.
Yeah.
Sasa ukikiangalia, hebu chukua kile ki Ateba, chukua na kipaso, chukua gari aina ya Paso, chukua na Ateba. Kuna utofauti? Naulizeni.
Sisi hatujui.
Sasa mimi nataka niwaambie, kachukue Paso.
Yeah.
Paso muweke na Ateba, piga picha.
Wanafanana.
Piga picha, mimi nimekupa homework. Mchukue Ateba, weka Paso hapo. Piga picha. Post uone comment. Utauliza huyu ndio Doto na Kulwa.
Kaka Uchebe, ligi bado kaka, ligi bado.
Ligi bado kwa nani?
Ligi bado jeshi.
Ligi bado kwa nani? Nauliza.
Kwenu wote nyinyi timu za ligi kuu bado.
Kwa nani? Haya, umeona utambulisho wa kocha mpya? Unalipa ulipi?
Tusubiri, tuendelee kuangalia.
Msubiri nini? Mnataka kusubiri mpaka mtu apigwe 12? Mnataka kusubiri mtu apigwe 12 ndio mseme kwamba Yanga gari mnawaka?
Baadhi ya mashabiki lakini baada ya sare na JKT Tanzania walisikika kusema kocha hatoshelezi. Leo kashinda goli 6 ndio mnaanza
Atakuwa shabiki wa Kolo. Wa Yanga sisi tunajua mpira. Huwezi kumlaumu kocha kwa game moja. Umenielewa? Kawaida kocha huwa anapewa timu ngapi? Miezi mitatu. Miezi mitatu anamsoma mchezaji, anaadapt mazingira. Umenielewa? Sasa tusingeweza kumlaumu pale. Leo hata kama tunampa sifa, hatuwezi kumpa sifa sana. Umenielewa? Ila utambulisho wake umeanza kulipa. Swali jingine?
Ninakushukuru.
Mmelizika eh?
Shukrani sana.
Mwambieni sasa yule. Mwambieni ame ame, narudia tena. Kwamba ame ame mbana pua anaenda hadi saluni za kike. Umenielewa? Ame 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 ame, mnamjua vizuri. Aliyesema tajiri na mechi zetu. Huyo ni shetani kama shetani mwingine. Nasema hivi.
Wewe umesema ni mtu wa Mungu, taja tu, hamna shida.
Ame ame, wewe umjui? Ame ame umjui?
Sawa.
Ame ame umjui?
Ahmed Ally.
Haya, huyo huyo ameisha. Mnamjua hapo mnataka.